Naamini mtakuja tukamshukuru Samia, kwa sababu kushukuru ni kuomba tena, si kweli jamani? Tukijitokeza kwa wingi, akauona umati ule kwenye TV, tutamhamasisha kuja kututembelea, na akija make mgeni njoo mwenyeji. Na washukuruni sana wana Lilambo, na washukuruni sana wazee wangu, nakushukuru sana mzee Kanduta, na nimekuletea salamu nyingi toka kwa Nachiauli. Kwa umuhimu, alisema mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini, pamoja na kuja kuwasalimia, pamoja na kuja kuwaalika kesho kwenye mkutano mkubwa, pamoja na kuja kueleza mambo haya ya kimaendeleo ndani ya Songea na kwa taifa zima, tumekuja tena kuleta au kutekeleza ahadi ambazo tulizitoa Lilambo. Alikuja mstahiki meya kuniwakilisha katika kanisa lile la Luwawasi, akatoa ahadi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge kwamba tutachangia ujenzi wa kanisa ile. Ahadi ilikuwa shilingi milioni 1. Lakini nikaja mimi kuja kusali hapa Lilambo. Siku hiyo Joseph Mgaya alikuwa anabatiza mtoto wake.
Na mlikula.
Tulivyokuwepo pale kanisani ndio nikagundua kwamba kumbe Yobu ana adabu sana. Maana pale kanisani alikuwa anasali kwa unyenyekevu kweli. Nikasema ndo huyu Yobu anayemjua mimi. Nikajua kumbe Mungu mkubwa. Mbele ya Mungu Yobu ana adabu sana.
Kuna tisha.
Endelea kumnyenyekea Mungu.
Amina.
Niliombwa mchango wa ujenzi kanisani na mimi nikaahidi milioni 2.
Moja.
Hapa.
Hapa moja kule moja.
Kwa moja mbili. Yobu anasema niliahidi milioni 1.
Mbili.
Mimi nakumbuka 2.
Mbili hiyo.
Mwenyekiti yuko wapi yule?
Huyo.
Mwenyekiti ilikuwa shilingi ngapi? Milioni 2 eh? Kwa hiyo Yobu anataka kukubania.
Ah, hapana. Kepai.
Mwenyekiti oye! Yaani huyu ni mwenyekiti wa tawi, alafu mwenyekiti wa kigango wa parokia.
Ah, parokia.
Familia teule.
Mwenyekiti wa parokia teule. Kwa hiyo na mwenyekiti huo. Sasa Yobo huyu akiwa mwenyekiti wa parokia, maki wewe ni bosi wako pale. Acha kumbanabana hapa. Kwa hiyo nimekuja leo kutekeleza ahadi hiyo. Hapa katikati watu wakasema mheshimiwa ameahidi, ametudanganya. Niwakumbushe tu ndugu zangu wa Lilambo. Sisi wabunge hatuna hela, ila tuna madaraka. Hatuna hela lakini tuna madaraka. Kuna watu hapa Songea hata Lilambo hii wana hela kuliko mimi. Tukitumia madaraka yetu haya, tukitoa ahadi na mimi naenda kuomba. Ukiona nachelewa ujue sijapata. Lakini nikipata lazima nilete kama ninavyoleta leo. Kwa hiyo niwaombe, tukitoa hizi ahadi mwe mnatuvumilia, kwa sababu na sisi tunatembeza bakuli sehemu mbalimbali. Tumetembeza bakuli tumepata, na mimi leo nakuja kutoa nilichokipata. Lami haitakwenda Mwenge Mshindo kule kwenye hospitali ya wilaya. Ikifika pale Mwenge Mshindo tunatoboa kule Mwanamonga, inaenda kutokea Peramio Parangu. Tunatengeneza barabara nyingine. Kule chuo kikuu itapigwa barabara ya lami inazunguka mpaka stendi ya Tanga. Hivyo ndivyo tunavyotaka kuifanya Songea ibadilike. Tunachohitaji wananchi muweze kutuunga mkono. Mumuunge mkono diwani, mumuunge mkono rais, mumuunge mkono mbunge. Mkituunga mkono sisi kazi yetu ni nyepesi sana. Kuendelea kuleta Maendeleo.
Awali ya yote nikushukuru sana. Najua muda wako ni mfupi sana, lakini umekubali kuja kufanya mkutano kwenye eneo hili la Lilambo. Tunasema asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini nikushukuru kwa maneno mbalimbali ambayo umeyazungumza kwa miradi na fursa na mtizamo wako ulionayo hadi kufika 2030. Lakini vile vile nikushukuru pia kwa ufafanuzi mkubwa juu ya swala la bandari. Ninaamini kama watu tuna vichwa vyetu vimekaa vizuri, basi tumemuelewa. Aliyeongea hapa ni mwanasheria msomi. Kwa hiyo na pia anashiriki baraza la mawaziri ambalo lina watu wachache sana katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa vyovyote anajua mengi yaliyoko mle ndani. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ufafanuzi wako. Lakini pia nije niseme nikushukuru sana kwa kukamilisha zile ahadi za kanisa. Maana kiukweli mimi ndio niliyekuomba na baadaye ulikuwa na dharura, ulimuomba mstahiki aje awakilishe. Na nikiri, na hata pale ulipokwenda siku kanisa la Lilambo nikushukuru, na mimi ndio nilisimama mbele nilikukaribisha. Ninaamini kwa Lilambo hapakuwa na changamoto kubwa sana zaidi ya kukumbusha tu, lakini kwa Lowassa maneno yalikuwa ni mengi sana. Kule kwangu ninakotoka mimi maneno yalikuwa mengi mno. Na Mheshimiwa Waziri nikiri, mimi ni Mkristo kweli. Mpaka niliamua kufunga nadhiri, sitasali mpaka mbunge na mstahiki meya watakapomaliza ahadi yao. Nilifunga nadhiri na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu leo nakushukuru sana, unanifungulia sehemu ya nadhiri. Amebaki mstahiki meya shilingi 500,000. Naye nimemwambia hapa mstahiki meya, lile kanisa mimi sijasali sasa. Kwa sababu ukifika pale wanaonyesha kidole, halimleta fulani hela zile amekula yeye. Na ndugu zangu walowazi, hepi huyo hapa yuko hapa, mniondolee dhambi. Yuko hapa huyo. Maana sasa amepewa hela ka.
Mwite Grey. Mwite Grey. Grey yupo ameenda kule.
Mstahiki anasema na anakabidhi hapa ila niondolee nadhiri yangu. Nilifunga nadhiri na Jumapili nitaanza kuja kusali. Kwa sababu ulikuwa nasema binafsi itakiwa uyavumilie na uweke unywe maji. Nilifunga nadhiri. Kwa sababu anasema mbunge kakupa hela, meya kakupa hela, sijui Hepi kakupa hela, Hepi yule pa. Acha tu. Sikuwahi kupewa hela na mimi binafsi kweli nina tabia ambazo inawezekana zisimlizishe Mungu, lakini sio hizi za wizi.
Zipi hizo tuambie?